Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online. Lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.
Ni vema tukawa tunajiuliza kitu hiki tutakiendeleza vipi? Hiki kitu hakitokei ghafla. Inawezekana tukawa tumekiona tu ghafla, lakini kipo, kimejengwa, kimetengenezwa na watu ambao tayari wengine hata hawapo duniani. Simba Sports Club toka enzi za miaka 30 ipo, na sisi tunakuja kuiona miaka hii ya 2000. Kwa hiyo lazima tujiwekee mazingira ya kuienzi timu yetu, na lazima tujiwekee namna ya kufanya sisi tuwe na furaha muda wote.
Leo hapo tuko Free Park Nyaingi, tuna jambo letu kama Simba Day, kama kawaida yetu, unyama mwingi, ubaya ubwela. Kwa hiyo ninapenda kuwakaribisha tu kwamba wapenzi wa mpira, wapenzi wa soka, tunawakaribisha sana Mkolani. Ndio wenye nchi hii, nyama mwingi, ubaya ubwela. Sisi wana Simba waga hatuna dogo, tumejipanga, tuko vizuri. Ina maana mpaka sasa hivi hakuna kitu ambacho kinaweza kashindwa. Wale wanaojiita nyuma mwiko nadhani hawawezi kutufikia chochote sisi. Mpaka sasa hivi unaona shamla shamla za watu waliopo, watu wanakubali, kuna watu wanatukubali. Kwa hiyo mimi na imani inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia, Simba tutapambana kwenda mbele.
Leo ndio siku ambayo tunaadhimisha Simba Day yetu kama tawi, lakini pia tunamshukuru Mungu kwa sababu mambo yameenda vizuri na tunajivunia kwa wachezaji wazuri ambao wamesajiliwa kwa msimu huu. Bila shaka maumivu ambayo tumeyapata ndani ya miaka 3 yanatosha, na tuna imani kwamba mwaka huu sasa tunaenda kufanya vizuri zaidi kulingana na usajili ambao tulionao. Bila shaka nafikiri kwamba kwa usajili ambao tulionao tunaona kuna vijana wazuri ambao wamesajiliwa ambao tuna imani nao. Bila shaka hakuna shaka kwamba hatutafanya vizuri. Tunajua kwamba tunaenda kucheza vizuri kwa msimu huu na tuna imani kwamba hata shirikisho tunaenda kuchukua ubingwa kwa mara ya kwanza, ili kwamba tuweze kuonyesha kwamba Tanzania kuna timu ambayo ni Simba na imefanya kitu ambacho ni historia katika maisha yetu. Na kwa mwaka huu tuna imani kwamba kombe la shirikisho tunaenda kulirejesha katika taifa letu Tanzania na itakuwa heshima kubwa sana.
Sherehe hii ya Simba nimeipokea vyema sana, nimeifurahia. Kwanza nimefurahi kwa sababu ya wachezaji wetu waliosajiliwa. Nimewakubali mimi kama mimi kabla sijaona michezo, lakini pia nimewakubali na ninashukuru na imani tutaendelea kuwa vyema na nakubali tutaendelea kushinda katika mechi za shirikisho na timu zetu zitasonga mbele.
Tumefurahi sana, leo ni siku yetu muhimu, siku ya Simba Day. Na kiufupi tumefurahia wachezaji wetu. Yaani leo tumewaona wachezaji wetu. Yaani wachezaji tumekuwa surprised, yaani wachezaji ambao tulikuwa hatuwajui mwanzoni, leo hii tumewafahamu vizuri. Kiufupi tumesajili. Simba tumesajili. Kimsingi msimu huu yani hata nanili wao kocha wao yupo. Kocha leo amekuja angalie kwa sababu hajawahi kuiona Simba inacheza sehemu yoyote. Tuna vijana wadogo, umri chini ya miaka 25. Wadogo. Kimsingi huu mwaka tunachukua kila kitu.
Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online. Lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.